Imetoka kwenye ubavu wa Freeman Aikaeli Mbowe. Yaani huyu jamaa huyu ndio aliona hiki kipaji cha siasa, si ndio? Nimekaa na kaka Mbowe tangu mwaka 2005. 2005 ndipo nilipoanza kuwa karibu na Freeman Mbowe. Wakati huo nikiwa mwandishi wa habari na nikiwa mwandishi wake wa habari. Nikapanda panda kidogo, nikawa msaidizi wake kwa nyakati kadhaa. Jamaa akaniambia, dogo njoo. Ninaambia acha kwanza tupige jalamba huku chumba cha habari huku tuyajenge huku. Muda ulipofika mwaka 2014 akaniambia sasa ni wakati wako wa kutoka huko uje, wewe ni mtu mwenye uwezo, ni mtu mwenye kipawa cha siasa, ni mtu mwenye kipawa cha uongozi, njoo tushirikiane kujenga chama. Na mimi nikamwambia kaka, tumekaa na wewe miaka yote, ninakuheshimu, nina kauli gani na uwezo gani wa kukukatalia? Kumbe ameona mbali mzee. Leo ninapokaa ninajivunia maisha takriban 18 niliyoishi na Freeman Mbowe. Nimejifunza mambo mengi ya kwenye uongozi, nimejifunza mambo mengi ya kwenye siasa, na ninaendelea bado kujifunza kwake na kamwe sitoacha. Yaani mimi hata akinifungia geti atanikuta getini nimelala, nimwambie mzee nifundishe siasa. Hata akinifungia geti atanikuta mlangoni, akifungua asubuhi namwambia kaka, nipo nahitaji nondo, nifundishe siasa. Sitoacha kujifunza siasa kwa Freeman Mbowe. Na leo niwaambie watu wa Hai, niwaambie watu wa Hai, kuna watu wanamchezea Mbowe hawaijui thamani ya Mbowe. Kuna watu wanampuuza Mbowe hawajui thamani ya Mbowe. Ninajua hapendi tuyaseme haya, hapendi, hapendi, anasema achani. Na mimi namwambia hatuwezi kuacha ukidhalilika. Na leo ninasema sababu mojawapo iliyotondoa ni hiyo ya kuona chama tulichokijenga kwa maumivu makubwa, chama ambacho tumemshuhudia Mbowe akikitoa mavumbini mpaka kwa chama cha maana, eti leo wanakuja watu wanaanza kumdharau, wanaanza kumbeza, wanaanza kumwona si kitu, wanaanza kumwona si lolote. Kweli waliosema wape pesa na madaraka uwajue, kuna watu tumewapa madaraka tumeweza kujua rangi zao halisi. Mbowe anahitaji heshima kwenye nchi hii. Mbowe anahitaji, kama ingekuwa ni uwezo, anahitaji kujengewa hata sanamu, watoto wajifunze wa miaka ijayo namna siasa za mageuzi nchi hii zilivyoendeshwa kisayansi mpaka kufikisha hapa sisi. Tumwache, tumwache. Lakini wale wanaomvunjia heshima, wanaomvunjia adabu, mimi ninawaambia itawachukua miaka mingi kuweza kufanikiwa kwa kumdharau Mbowe. Sisi wengine, mimi leo ninagombea urais, lakini akitokea Mbowe hapa, mimi nitakuwa kama mkuu wa wilaya tu. Yaani nitakuwa kama mkuu wa wilaya. Wanasema sikio haliwezi kuzidi kichwa, si ndio? Sikio haliwezi kuzidi. Na mimi sitotokea nikasema eti mimi ni mjuzi wa siasa, mjuzi wa uongozi, eti kumzidi Freeman Mbowe aliyenilea na kunifundisha siasa.